Kwa minajili ya kukumbuka wale ambao walifariki au kujeruhiwa miaka 21 kufikia leo. Ni jambo la kuhuzunisha ya kwamba ingawa tunakumbuka au kuadhimisha mauaji ya Gatumba, mauaji hayo bado yanaendelea. Ninapozungumza nanyi nyote mnafahamu ya kwamba vita vimeanza tena. Mkutano uliofanyika jijini Washington, Amerika, mikutano ambayo imefanyika jijini Doha, Qatar, hayajafua dafu. Kwa hivyo kitu ambacho kimetuleta hapa ni kukumbuka waliofariki na waliojeruhiwa, lakini tukumbuke ya kwamba vita hivyo bado vinaendelea, na kuendelea huko ni kutokana na kwamba haki haijatekelezwa. Ni jambo la kuhuzunisha ya kwamba sisi wa Afrika tunagawanyika na tunabaguana kwa misingi ya kikabila na misingi ya lugha, na tunabaguana kwa misingi ya mipaka iliyochorwa na wazungu. Wengi tu wanajieleza kama Wakongomani, kama Warundi, kama Wanyarwanda, kama Wakenya, bila kukumbuka ya kwamba ni wazungu ndio walikutana jijini Berlin, Ujerumani, wakachora misitari, wakatugawa. Watusi wengine sasa wakawa raia wa Kongo, wengine wakawa raia wa Burundi, wengine wakawa raia wa Rwanda, wengine wa Masai, wengine wakawa wa Tanzania au wa Tanganyika hapo awali, wengine wakawa wa Kenya, Wasomali wengine wakabaki Somalia, wengine wakawa wa Kenya, wengine wakawa Ethiopia, wengine wakajipata Djibouti, na bado tunabaguana. Tuna jumuiya ya Afrika Mashariki. Lengo la jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki ni kuhakikisha kwamba tuna amani na maendeleo ya kiuchumi. Hii leo tuko hapa tunaadhimisha mauaji ya Gatumba, lakini viongozi wa serikali hawako. Hata wenzetu wa kaunti ni wawili tu. Mambo kama haya tunastahili tuyakemee, tusiogope. Ingekuwa ni vizuri kama balozi wa Kongo yuko hapa. Ingekuwa ni vizuri kama balozi wa Burundi yuko hapa. Ingekuwa ni vizuri kama wawakilishi wa Umoja wa Afrika yuko hapa. Ingekuwa ni vizuri kama maafisa wa Umoja wa Kitaifa wako hapa, lakini hawako. Hawako kwa kuwa jambo hili ya mauaji imekuwa ni jambo la kawaida.
Kwa mtazamo wao. Jambo la wakimbizi imekuwa ni kawaida kwa mtazamo wao. Watutsi wakiteseka. Na ikuanza mwaka 1966, ilianza zamani. Mwaka 1959 kulikuwa na mauaji. Tumekuwa na mauaji na kuhangaishwa na kudhalalishwa kwa Watutsi nchini Kongo, nchini Burundi, chini ya uangalizi wa Umoja wa Mataifa. Hii leo ningetarajia ya kwamba kuna tamko kutoka kwa mwenyekiti wa Umoja wa Kitaifa au katibu mkuu. Kungekuwa na matamshi au tamko kutoka kwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika jijini Addis Ababa, lakini wamenyamaza tu. Ingekuwa ni vizuri ya kwamba wale ambao wanahusika wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, lakini hawashughulikiwi. Ukitizama kwa makini, wamepandishwa vyeo katika nchi ambamo wanaishi, wanashabikiwa na wanatunukiwa tuzo. Ole wetu wa Afrika, ole wetu. Kwa hivyo tukikusanyika hapa hii leo, tuna uchungu wale ambao walihusika moja kwa moja. Tukikusanyika hapa kuna uchungu kwa kuwa mmetoroshwa kutoka nyumbani kwenu. Nimeona video hapo, binadamu akimchoma binadamu mwenzake. Tusiseme ni jambo la kinyama, wanyama wafanyi hivyo. Ni kukosa utu. Watu hawana utu. Kuna viongozi wa kisiasa, wa kijeshi, tumeona kwenye video wanaouliza wenzao wachimbe kaburi kisha wanawazika huko. Tumeona vijana wanadhalalishwa, wanavuliwa nguo,